Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa mzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 hadi 30 kwa saa, na hali ya bahari ni mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa hali ya baridi bado inatarajiwa kuendelea na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa mkoa wa Kagera, unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo ya ukanda wote wa pwani na mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.